Zungumza nasi Shikoko ukiwa Limuru.
Habari yako ni tarehe.
Niko salama kabisa dadi.
Sasa mimi mtoto alinipata
Aha. Ako na miaka ngapi?
ako na 9 years.
Ako na 9 years.
So mi nilichukua pesa nikamtuma switi kwa duka.
Mhm.
Ninajuanga muda yenye anatumia kwa njia kwenda na kuru.
Mhm.
Lakini sasa huyu mtoto alienda akikimbia,
Mhm.
alafu kurudi tena alirudi akikimbia.
Mhm.
So bahati mbaya yenyewe alipata tukishughulika.
Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa shida tu, lakini mi unajuanga akienda ana take long.
So wacha nikuulize, mlimwambia nini?
Saa ujue saa mi saa tulikifanya kama tunacheza.
Mchezo gani? Mchezo.
Tunacheza tu hivyo hiyo, alafu akaona akajua tu hii ni mchezo.
Manzi, mimi sisi hizi vitu jamini. Vitu tunasikia wazazi na wanacheka hizo.
Hiyo wakati nilikuwa sasa, unajua hiyo ni ile single room, hiyo nikapasia tu.
Aha. Aha.
Sasa ile masaa ameingia Mombasa Raha hivi, nilistukia tu kijana kamefika na kamechukua pasia kametupa juu.
Aha. Chai.
Kwambia nilishtuka, lakini kutoka hiyo wakati nilijifunza jambo hapo. So
Uliambia mtoto nini?
hata sikuongea, lakini baadaye nilirudi nikakaa na yeye chini nikamwelezea, kajaribu kumupatia advice.
Aha.
So saini kamerefuka,
Kuna miaka ngapi?
Unapatia advice mtoto ako na miaka mingapi?
alikuwa na 10,
10 years.
yeah, lakini saina
Hasa ni kupatia advice ama ni kucorrect kile kitu aliona?
so no, sasa unajua hata yeye alishtuka na akarudi nje haraka.
Ah.
So baadaye nilikuja nikamuita tukaongea na yeye kamweleza, lakini saa hii najua.
Kwa kuona amelala.
Awacha hivyo tu Anita. Kuna wengine wanalala na watoto wao juu ya kwenye vitanda vyao.
Ndio hao.
Ehe. Hasa yeye mtoto yuko hapo mwisho mwisho amewekwa, hata kama kitanda ni kikubwa jamani, mtoto amewekwa hapo mwisho mwisho, na bibi na bwana kazi yao ni kuendelea kwenda Mombasa Raha.
Mhm. Okay. So Gertrude, as a people who maybe need kwenda Mombasa na watoto wako ni wadogo wanaelewa, wataanza wapi?
Ni ngumu. Okay, manake kama ninavyosema mimi sijawahi shikwa, thank God, na niliweka mikakati fulani kama rules, hakuna mtu. Shida kubwa ni wafanyaji kazi kwangu ndani ya nyumba. Si unajua Anita, mimi napenda morning glory. Sasa watoto wameamka, mimi mwenyewe of course nalala late.
Utakuwa ukitufundisha kila siku by the way.
Sasa nikwambie nalala late.
Mhm.
Manake kuna watoto tu, ni mtu yoyote yule amekushika. Na nalala late afu nakuta eti msichana yuko upstairs, the next room anasafisha room ya watoto.
Mhm.
Na mimi nawaambia as long as mimi na bwana wangu hatujashuka chini, you have no business coming upstairs.
Mhm.
Okay? Hasa hiyo ni rule imeweka wasichana wa kazi. Rule ingine ni ya watoto. Okay? Hawaingii tu chumbani kwangu kama kawaida. Wacha chumbani kwangu. Mimi napenda nyumba yote mimi nani free space kwenda Mombasa Raha.
Mhm.
So ukishaenda upstairs, tukoko tunayo tabia kuwa tuck in na kuwa kiss good night. Nikisha ku kiss good night, you have no business coming down, even coming off your bed. Okay, sasa unataka kushuka chini, unaanza kuscream mami, mami, daddy kutoka kule huko. Hiyo ndo nikafanya chumbani kwangu wengine.
Sasa watoto hawataishi na amani juu ya wazazi?
Sikuishi na amani bwana. Mimi ndio kwani sitaishi na amani. Tumesema tushamalizana na wewe, nimeshakuweka kwa kitanda ulale. Unashuka chini kwenda wapi? Kutafuta nini?
Si mamake.
Kama wewe ni mgonjwa unaniita sasa. Niite kabla hujashukisha miguu chini. Manake sikutaka kushikwa. Nikijua mimi downstairs niko busy nafanya mambo fulani.
Mhm.
Lakini mtoto, kuna wale ambao wako katika hicho chumba kimoja.
Mhm.
Unasikia mwingine anasema, nilimtuma mtoto switi. Kitoto kikakimbia na kikakimbia kwenda na kikakimbia kurudi, kikakuja kikapata action.
Akarudi haraka.
Unaelewa?
But this is funny.
Usi ignore. Okay? Alafu watoto wengi wanaelewa hii maneno. Usiignore, mketishe chini. Hata unaweza hata kumwomba msamaha kwamba yenye pole, hizi ni mambo hautakikani kuona. Ukikuwa mkubwa utaelewa zaidi. Don't lie, muelezee vizuri. Lakini usiache tu uka-assume kiko sawa.
Kwa sasa you see kids are trying to experiment. Mtoto wa innocent atarudia chenye mlifanya na
We kufanya na vitendo. Kuna wakati mmoja nilikuwa nimevisit mama fulani, nakwambia, na katoto kanacheza na doli za tu hapo kando. Kanachukua doli moja na ikajua wengine, alafu kanafanya ha ha ha. Nikimwangalia hivi, even the expression I'm like, huyu ameona mahali na amesikia. Okay, kama hii inazunguka kwa mtandao, anasema ni mchezo mama na baba wanafanya.
wanafanya.
Hasa mimi nafanya vile mama anafanya. Nakwambia she was dropping it like it's hot.
Hasa ukiweza kuficha, ukiweza kunini, lakini ukishikwa usi ignore. Keti na useme hii si kitu. Mwanzo mwambie hii si kitu unaweza kufanya mbele za watu. Na tunakuomba msamaha manake si kitu unatakikana kuona.
Hata kuona mwenyewe mtoto.
Jinsi ukiendelea kuwa mkubwa nitaendelea kukuelezea na utaelewa zaidi. Saa ingine they are satisfied with that kind of conversation. Naambia usifanye hii na watoto wengine.
Basi.
Ipatie jina ile ita.
Ha?
Manake juzi juzi tu nilikuwa hapo Kaloleni Voi, kuna katoto ka miaka kama 2 hivi kalikuwa kamejisaidia. Sasa mamake akakaosha, eh? Sasa katika kulikuwa na mkeka pale chini, nakwambia tuliona vituko. Mtoto alienda pale akaanza kufanya vile babake yafanya, yaani mtoto ni moto.
Ehe.
Jehova.
Mamake aliexplain akasemaje?
Ah, happiness unapotea. Ai, si wa mama. Sara ukiwa Huruma.
Yes, Anita.
Niko salama kabisa.
Na mgeni wetu umsalimie sana na umwambie nampenda sana.
Mimi pia nakupenda mwa.
Yes. Sasa wacha nikwambie Anita. Mimi nilijichunga sana, sana sana mimi hata wakati nilikuwa na mfanyikazi nilichunga sana. Na Mungu akanisaidia nikakuwa na nyumba mbili. Nimelea watoto wangu nikiwa na nyumba mbili.
Nyumba mbili kivipi?
Lakini mahali ninafanya kazi wanalala mama juu na watoto juu chini. Sasa ukisikia watoto wanaongea, hakuna mtoto ajui chochote, mpaka hata nashindwa dunia inaelekea wapi. Alafu unaona wanawake wanafanya kwamba mtoto si ni single room, anakuja na mwanaume huyu na anakuja na huyu na watoto wako ndani ya nyumba, yani na wanafanya mapenzi hapo. Unajua sasa watu wamelewa, si unajua hata sio watu hata hawajalewa na mtoto wako pale. Yani ile maneno nimeonea hapa mahali nimeweka kazi, sijaona kutoka nisaliwe mahali nimetoka.
Pole sana. It is so sad. Lawama kubwa tuseme kwa wanawake unajua. Lidi ukiwa Kangemi, pole sana mami. Lilian ukiwa Vihiga.
Habari ya Anita.
Niko salama kabisa mami, niambie.
Salamia Gertrude hapo.
Nimesalimika, asanti sana.
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi kwa nyumba ingine. Sasa kuna mtoto hapo wa 8 years alikuwanga analala na mama yake kwa kitanda bedroom. Sasa hapo nikiingia kwa nyumba asubuhi naanza kufanya kazi, mtoto ananiambia tu venye walikuwa wanafanya. Sasa siku nyingine akaibisha baba yake akiwa na walimu wenzake kwa nyumba, ati baba si uniwekee ile kitu naekeanga mama.
Ni kitu gani hiyo?
Sasa sijui, siende alikuwa anasema na ana point ni kitu gani.
Oh my God.
Sasa wazazi inafaa wajifunze.
Mtoto wa miaka 8 analala na mamake na babake kwa kitanda.
Kwa kitanda, na wanamchukua kama mtoto kabisa.
Na anajua kila kitu.
8 years mtoto analala kwa kitanda yako. Haya mama, tuna mchezo. Get to.